Ndugu zangu makandarasi, fanyeni kazi, na huu ndio muda ambao ni mwafaka, hakuna mvua. Nifarijika kuona maandalizi mengi wameshafanya, kokoto wameshasaga, lami wameleta, na wanaendelea kufanya matabaka yanayochanganywa na simenti na udongo, na ndio maana inawezesha kuweka hili tabaka la kokoto na kuweka hii lami nyeusi. Mradi huu unalipiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Ndugu zangu, hela yote ipo. Kwa hiyo anachotakiwa mkandarasi ni kuzalisha na kulipwa. Lakini mimi ninapopita pamoja na wanasiasa wangu, lakini bado na mimi ni injinia, nilipita nikakuta kazi na suasua. Tukaja kubaini kwamba yule ambaye alikuwa ndo msimamizi mkuu, resident engineer, alikuwa analala usingizi. Kwa hiyo niliongea na TANROADS na nishukuru mtendaji mkuu alivyokuja hapa alimuondoa masaa 24 ametoka. Leo hii amekuja bosi wake, amefika wiki moja tu, mnaona maendeleo yalivyo sasa hivi. Kwa hiyo kama ulivyoniuliza swali zuri, miradi yote wale watendaji upande wa mhandisi mshauri, lakini upande wa mkandarasi pia, tukikuona unasuasua rudi kwenu. Hapa tunataka mtu ambaye amekuja aje afanye kazi, na ndio maana tunasema jamani, kauli yetu tunasema ni hapa kazi tu. Kwa hiyo wewe hata kama ni mgeni umetoka nje ya nchi, kama unafikiri unakuja kulala huku, haufiki hata masaa mawili, tumeshakujua kwamba ufai. Ni kukuondoa. Hatumuogopi mtu, hela ni ya kwetu. Wewe tumekuajiri, utaendelea kuwa kibarua, ufanye kazi, wananchi wapate kile wanachokitarajia kama walivyoahidiwa na serikali yao. Kwa hiyo ninachosema kwa makandarasi wote, wahandisi washauri wote, hapa hakuna kubahatisha. Na bahati nzuri wa Tanzania kazi za barabara wanazijua. Kwa hiyo wewe kama hujui, ni afadhali ukiri kwamba hujui ufundishwe, lakini huwezi ukaishi kwa kutapeli. Ukiishi kwa kutapeli, tukikuona ni single ticket, tunaondoka. Sasa hapa nimefurahi kwamba nimekuta mkandarasi ameanza kazi ya daraja, lakini ana mashine moja na eneo hili sio gumu kama lile la Kizengi. Sasa namuuliza, anasema kwamba yeye atamaliza mwezi wa 9 hii kazi ya kuzika hizi pali za chini ya ardhi. Kwa nini usiongeze mashine? Anasema mashine tunayo moja na tumeiazima kutoka mradi wa Chaya Nyahua. Kwa hiyo unakuja kupata sababu, ndio maana yule hakutaka kuanza, kwa sababu hizi mashine wanagawana, wanazimana. Mashine ziko tatu, kwa hiyo mbili zinabaki kule na moja anachukua huyu. Na wanachoniambia ni kwamba walikuwa wanafanya, wamechukua hii kwa sababu yule kule kazi hajaanza. Na mimi nimewaambia, nimemlazimisha ameanza jana, wanasema umetuchanganya. Sasa mnayaona haya, yule alikuwa anagoma kuanza, kumbe wanazimana, anasubiri wamalize hawa ndo yeye aweze kuanza kazi. Mnaiona hiyo changamoto? Ndio maana huwa napenda mimi waziri mwenyewe nitembee, nizione hizi changamoto na niwaambie wana TANROADS. Hasa niagize TANROADS, nataka madaraja yote katika muda wa miezi miwili hii kazi ya chini iwe imeshakamilika. Ili daraja la Koga na daraja la Kizengi. Watafanyeje kuongeza mashine zingine mimi sijui. Nataka hiki kipindi hiki cha miezi miwili, kwa sababu mwaka huu kulikuwa na mvua kidogo. Kwa hiyo mwakani kwa vyovyote vile, kwa uzoefu tulio nao, mvua itakuwa kubwa. Hili ndio eneo pekee ambalo walinajifunga wakati wa masika. Kwa hiyo napenda kwamba inapofika mwezi wa 11 hii deki ya hapa iwe imeshakamilika na magari yanapita juu. Huyu anafanya kazi nzuri, lakini sasa shida ninayoiona hapa ni huu mtambo wa kuchimba chini. Sasa niagize tu TANROADS kwamba ili waliangalie ili hizi kazi ziweze kwenda haraka.